Ndugu waandishi, ndugu wanachama wenzangu wa Chama cha Mapinduzi na ndugu wananchi, kwa kweli nina furaha kutoa maoni makubwa ya Chama cha Mapinduzi kwa kuwa kinampongeza kwa dhati Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, kwanza kwa kutimiza matakwa makubwa sana ya kikatiba, katiba ya Zanzibar, kwa kumchagua Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamo wa kwanza wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini pia wawakilishi ndugu Mazrui na ndugu Omar Said Shaban kuwa wawakilishi katika baraza letu la Baraza la Wawakilishi. Hakika tukio hilo limedhihirisha nia ya dhati kabisa ya Mheshimiwa Rais binafsi, lakini pia ya Chama cha Mapinduzi katika kutii matakwa ya kikatiba kwenye uongozi wa nchi yetu. Lakini pongezi za pekee vile vile tunampelekea Mheshimiwa Rais wetu kwa kuunda kwa taasisi ya rais ya kufuatilia matokeo ya maazimio, kwa maana Presidential Delivery Bureau. Hiki ni kielelezo cha wazi kuwa serikali haitokaa na kulala, si mchana wala si usiku. Itafuatilia ilani ya uchaguzi, ahadi za Mheshimiwa Rais, wabunge na wawakilishi tulizotoa tulipokuwa tunaomba ridhaa ya kuongoza Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na chama kinapinga vikali sana hatua zozote ambazo zitakuwa zinachukuliwa katika kudhoofisha mwenendo wa kuleta maendeleo kwa wananchi. Lakini tunaunga mkono jitihada za kubainisha fawahisha mubashara, ubadhirifu wowote wenye chembe chembe za ufisadi kila unapogundulika. Na chama kinawaomba wanachama na wananchi kwa ujumla pamoja na raia wema kuibua bila kusita masuala yoyote yenye vituko vya uonevu, ubadhirifu, ufisadi na hata rushwa ya wazi au ya siri, ili kuleta maendeleo ya pamoja na ili kuwa na uongozi shirikishi na maendeleo yenye kujumuisha watu wote. Masuala haya lazima kwa pamoja tuyapinge, na pindipo tunapoona kwamba yanajitokeza tutoe taarifa kwenye vyombo vinavyohusika ili kusimamishwa mara moja. Kwa hivyo Chama cha Mapinduzi kinawaasa na kuwahusia Wazanzibari wote kwa ujumla, walio ndani au walio nje ya nchi, kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Hussein Ali Mwinyi, kushirikiana nayo katika kuleta maendeleo ya kiuchumi na ya kijamii, lakini pia umoja na mshikamano na maelewano ya kidugu miongoni mwa Wazanzibari. Na Wazanzibari kama inavyozungumzwa Mheshimiwa mwenyewe Rais alivyosema, wa rika zote, kabila zote, bila kujali uzao wa kusini, kaskazini, Pemba na Unguja, dini na madhehebu yote. Kwa nguvu zote tunasema kwamba chama kitasimamia sana maendeleo ya uchumi, uchumi mdogo mdogo wa wananchi, kwa sababu wakati tulipokuwa tunazunguka, asilimia kubwa sana ya wananchi wamejiunga katika vikundi vya ushirika, wengine wanajishughulisha na shughuli zao ndogo ndogo za kujiletea maendeleo. Kuna wakulima, kuna wavuvi, kuna endesha bodaboda, kuna mafundi mchundo na makundi tofauti ambayo kwa umoja wao yanaleta mzunguko wa kifedha na wa kiuchumi Ndani ya jamii, ndani ya wananchi wenyewe. Nachukua nafasi hii kuwaasa wanachama wa Chama cha Mapinduzi kutekeleza sehemu ya ilani yetu ya kukinga maradhi yanayoweza kuepukika na yale maradhi ya kuambukiza. Kwa kila mmoja wetu kwenye siku maalum zilizopangwa ndani ya wiki, asafishe maeneo ya mbele ya nyumba yake au ya mazingira yake. Tufanyeni kazi kwa bidii. Chama kitaendeleza na hakitakuwa na mzaha wala msamaha wala utetezi kwa yoyote yule ambaye atakuwa anafanya kazi kwa mazoea.